Na mwisho wa msimu, unajua mimi mchezaji ambayo nimecheza mechi nyingi sana, nimesafiri sana, yani sijapata na muda wa kupumzika, unaelewa. Na hii mechi mbili hizi za mwisho zilikuwa wameniambia na mimi nipumzika kwa sababu naenda timu taifa ya Kongo, na nikaona mechi ya juzi kafunga 5, basi sasa nikaomba timu ya taifa akaniambia sawa, njoo nikarudi, kwa sababu kichwani shasema mechi mbili za ligi sichezi, nitacheza finali ya FA. Sasa imekuja kutokea, ndio umeona hata leo namna kucheza nilikuwa na uchovu, na mimi namshukuru Mungu kwa sababu nimefanikiwa tena kufunga goli muhimu sana. Imeweza kutuweka sisi wote sawa, 17 na 17. Sasa ni kanuni sasa, kwa sababu magoli yangu 17 hakuna penalti hata moja.
Tetesi zinasemekana unaondoka msimu ujao. Watulize kidogo mashabiki wa Young Africans kulingana na hiki ambacho wanakisikia.
Leo ni siku ya sherehe, siku ya furaha, kila mtu afurahi sehemu ambayo atakuwa na sisi wachezaji tunafurahi leo, tuna enjoy. Na ni kuhusu kuondoka au kubaki, tutaongelea ile mambo baadaye. Kwa sasa hivi leo ni siku ya furaha.
Kila la heri.
Asante.
Mayele, pengine kabla ya kujiunga na Young Africans, mafanikio ambayo umeyapata msimu huu, unaweza kusema ni msimu wako bora zaidi au kuna msimu ambao umewahi kuwa bora zaidi?
Hii swali shaijibu hata mara ngapi? Mara nyingi sana. Nilisema ni msimu bora kwa sababu ni msimu ambao nimefanikiwa kuwa top scorer wa CAF wa kombe la shirikisho. Yaani msimu bora kwa sababu sijawahi kuwa top scorer wa CAF, na kwa hiyo ni msimu bora kwangu, na leo nimeweza tena kuvunja rekodi yangu ya magoli ya msimu uliopita. Leo nimefikisha magoli 17, kwa hiyo ni msimu bora kwangu.
Ushindani unauzungumziaje kama umekuja kuibuka mwishoni hivi, japo mwanzoni kulikuwa na ugumu, lakini ukaja baadaye ukatangulia wenzako, Moses Phiri akastaki kidogo majeraha na vitu vingine, lakini Saido kama amekuja kukimbiza mwishoni hivi, ushindani kwenye nafasi ya ushambuliaji ukoje?
Yaani ushindani ulikuwa mgumu sana tangu mwanzo wa ligi kwa sababu yani nimeshindana na watu wengi sana. Nimeshindana na watu wengi sana na kila mshambuliaji alikuwa anajitahidi kusaidia timu yake kupata ushindi, na kila mshambuliaji alikuwa anajitahidi nafasi ambayo anapata anafunga. Sasa tukafika stage ya kwamba watu wamebaki magoli 10, 9, sasa mimi nilikuwa 16. Sasa na sisi tulikuwa busy sana na kimataifa, yani kulikuwa mechi zingine za ligi, wananiambia nipumzike kwa sababu ninatakiwa kuwa mechi inakuja ya kimataifa, unatakiwa kucheza kusaidia timu. Kwa hiyo tulikuwa na balance, lazima usaidie timu yako. Sasa utafanyaje? Njoo ilikuwa upambanaji ulikuwa mgumu na Saido katokea mwishoni.
Umejitahidi.